Kuelekea kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeweza kuona kwa sasa hivi namna ambavyo tetesi mbalimbali zimeendelea kuibuka kutokana na hali halisi namna ambavyo ilivyo, hasa kwa wale wachezaji ambao tunasema kwamba mikataba yao tayari imemalizika ndani ya vilabu vyao, na tumeweza kuona hasa kwa upande wa klabu ya Simba namna ambavyo mambo yameendelea kuwa magumu, hasa kwa wale wachezaji ambao wanamaliza mikataba, wengi wao wanataka kusepa ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kikubwa, moja ya tetesi kubwa ambayo iliweza kuhusika ndani ya wiki hii ni ile tetesi ya Kibu Denis kutaka kiasi cha shilingi milioni 500 ili aweze kusalia ndani ya Yanga. Lakini pia ile story ya Clatous Chota Chama kwamba anataka naye pia kusepa zake ndani ya klabu hiyo mkataba wake pale ambapo utamalizika. Sasa Clatous Chota Chama ameibua mjadala mkubwa baada ya posti yake ambayo ameweza kuiposti kwenye mtandao wake wa Instagram, na mashabiki wengi wameanza, naweza nikasema kwamba wametoa maoni mengi kuhusiana na kile ambacho Clatous Chota Chama amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, baada ya kila shabiki akitoa maoni na yeye pia alikuwa anajibu. Sasa tutakwenda kuangazia hapa kwa kile ambacho Clatous Chota Chama alikuwa anawajibu mashabiki hawa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Tumeweza kuona kwa upande wa Hersi Said, engineer ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, siku chache zilizopita aliweza kutoa taarifa kwamba kuna usajili mkubwa ambao wameweza kuufanya na utawafanya watu washike kichwa. Sasa watu wengi wakawa pia wanahusisha na usajili kwamba huenda Clatous Chota Chama ndiye ambaye alikuwa anatajwa zaidi. Lakini pia Clatous Chota Chama alipost video ambayo alikuwa akifanya mazoezi huku akiwa ameandika kwamba mdogo mdogo mpaka kieleweke. Sasa mashabiki wakaanza kuandika pale. Kuna shabiki mmoja ambaye kwenye post aka comment na kuandika kwamba unamaanisha nini sasa kaka? Funguka tu maana bado itajulikana, wewe sema tu. Akawa anasema kwamba nifunguke nini? Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba mchezaji ambaye kila msimu unasajiliwa na Yanga mitandaoni. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga pia wengine wakaandika kwamba sisi kama mashabiki wa Utopolo tunasema kuwa hatukutaki kwenye timu yetu. Ujana umeulia wapi alafu uje kumalizia uzee kwetu? Chama akamjibu akaandika sura yako na komenti zako haviendani. Mwingine pia akakomenti na kuandika kwamba unatutisha sana kaka. Akaandika Chama kwamba mnajitisha wenyewe. Mwingine pia akakomenti na kuandika kwamba sikia, kila msimu unajipandisha dau kupitia Yanga. Jua kabisa kwamba Yanga haiwezi sajili mchezaji wa ovyo kama wewe. Tafuta mbinu nyingine za kuwapiga hela makolo na sio huo uzushi wa kutakwa na Yanga. Akaandika Chama na kuandika baba, hakuna anayekununulia bando, wewe andika tu. Mwingine akaandika mwamba, naona kama unatupanga tu, huna dira na Simba. Akaandika Chama kwamba maneno ya social media tu. Sasa comment hiyo imekuwa kwa namna ambavyo Chama anajibu, anaonekana kama anasalia Yanga, lakini pia kuna mbinu ambazo zimekuwa inaonyesha kwamba huenda Clatous Chota Chama pia akasajiliwa na Yanga kuelekea kwenye msimu ambao unafuata, kulingana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa. Wengine pia wakisema kwamba Chama amekuwa anasaini mkataba muda mfupi kwa ajili tu ya mambo hayo, ili aongeze mshahara, aongezewe mshahara kila mwaka kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha ndani ya klabu hiyo. Na kwa sasa hivi Simba inatajwa ni namna ambavyo inataka ijipange kiutofauti zaidi kuelekea msimu ambao unafuata.